Kufufua siku ya mwisho. Naomba wale ndugu wa karibu kwa utaratibu wa kuweka udongo wakaribie hapa.
Ndugu wa karibu wasogee kwa ajili ya kuweka udongo. Tunaamini wengi tungependa kuweka udongo, lakini tunaomba ndugu wa karibu sana usogee kuweka udongo.
Naam. Mara baada ya mchungaji wa kanisa ambalo alikuwa akihudumu ama akishiriki ibada mzee wetu John Tendwa kubariki mchanga ule na kuanzisha zoezi la kuweka mchanga kaburini. Wakati huu ni kwa ajili ya ndugu wa karibu wa mzee wetu, na hapa tunazungumzia familia kwa maana ya mama yetu mjane ambaye ameondokewa na mume wake, lakini pia watoto wa mzee wetu, bila kuwasahau wajukuu ambao pia wameshiriki katika tukio hili la kumpumzisha mzee wetu katika nyumba yake ya milele. Kumbukwe katika utumishi wake yamezungumzwa mengi ambayo aliyafanya kama huduma kwa taifa lake la Tanzania, hususan katika nyadhifa ya usajili wa vyama vya siasa nchini. Nafasi ambayo kwa maneno ya mzee wetu Rais wa mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ameelezea kuwa ni mtumishi ambaye alikuwa shupavu kweli kweli katika kutimiza majukumu yake katika kipindi cha takribani miaka zaidi ya 6 ambayo alikuwa katika nafasi hiyo ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini pia tumepata nafasi ya kusikia kutoka kwa viongozi mbalimbali wa siasa ambao na wenyewe wameshuhudia mema mengi na ubora wa utumishi ambao amekuwa nao mzee wetu John katika kipindi cha uhai wake wakati akiwa katika nafasi hiyo ya msajili wa vyama vya siasa. Ni miongoni mwa maeneo muhimu kabisa katika taifa la kidiplomasia, hususan katika mataifa yale ambayo yanaabudu ama yanafuata mfumo wa vyama vingi. Nafasi ambayo alikuwa nayo ni nafasi ambayo unaweza ukasema ilikuwa ni nafasi ya muhimu sana. Na katika kipindi chake alijitahidi kusimamia miongozo, miko na maelekezo ama kanuni za kipi ambacho amekuwa akipaswa kukifanya katika nafasi yake. Ni safari ya mwisho ya mzee wetu hapa katika makaburi ya Kondo Bahari Beach, Dar es Salaam, na tunachokishuhudia sasa mbele ya kamera ama mbele ya screen yako hiyo ya matangazo ya live kabisa ama mubashara ya Global TV kutoka hapa makaburini ni sehemu ya wanafamilia ambao wamepewa nafasi ya kipekee kabisa ya kuweka ama kuweka mchanga katika kaburi la mpendwa wetu. Sehemu ya waombolezaji ambao wamefika hapa ni wengi na wa kutosha, ambao wamefika hapa kuungana na familia ya mzee wetu katika kuomboleza na kusherehekea maisha ya kutukuka kabisa ya uchapakazi na uadilifu wa utumishi katika maeneo mbalimbali ambayo amewahi kuyahudumu. Kumbukwe pia amewahi kuhudumu katika sekta ya elimu akiwa kama mwalimu kwanza, lakini
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.